Kuwakaribisha wageni wote, haswa washiriki wa mkutano huu mkubwa wa kanda ya nne ya Baraza la Michezo katika Umoja wa Afrika kama ambavyo wameshataja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pili, sisi kama mkoa tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika kuamua mkutano huu wa Baraza la Michezo la kanda ya nne kufanyika hapa Arusha. Ninaamini kwamba wajumbe na washiriki wengine watakubali kwamba kulikuwa hakuna eneo mwafaka zaidi linalofaa zaidi ya Arusha, na sisi tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana. Nategemea kwamba mikutano mingine ya Umoja wa Afrika sio tu ya Baraza la Michezo, nayo itakuja kufanyika Arusha kutokana na mazingira mazuri haya, na sisi tunawahakikishia siku zote tutahakikisha mko salama na mnapata mafanikio yaliyokusudiwa ya mikutano yenu. Niwaombe tu kabla hamjarudi mnakotoka, basi mpate fursa ya kutembelea vivutio vya utalii vikubwa barani Afrika na duniani vya Serengeti, Ngorongoro na Mlima Kilimanjaro na hata kufika Zanzibar ili muweze kuona vivutio hivi vikubwa ambavyo mtatusaidia kuvitangaza vile vile mnaporudi nchini kwenu. Nirudie tena Mheshimiwa Waziri Mkuu kukaribisha wewe mwenyewe, niwakaribishe wajumbe wote, na sisi kama mkoa tumefurahi sana nyie kuwa wageni wetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mojawapo ya ajenda mahususi ni wajumbe wa mkutano huu, yaani waheshimiwa mawaziri wa michezo, kupiga kura kupitisha nchi ambayo itakuwa ndiyo makao makuu ya Secretariat ya Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4. Kuhusu ajenda ya makao makuu ya Secretariat ya Baraza la Michezo Umoja wa Afrika ukanda wa 4, ninapenda kutoa taarifa kuwa Tanzania iliwasilisha maombi ya kuwa makao makuu ya Secretariat hiyo. Kwa msingi huo, ninaomba kwa ridhaa yako nitumie fursa hii niwaombe wajumbe, waheshimiwa mawaziri wenzangu wa michezo kuridhia maombi ya Tanzania kuwa makao makuu, kwani nia, dhamira na sababu ya kufanya hivyo tunayo.
Waheshimiwa mawaziri wa michezo na wajumbe wa mkutano huu, kabla ya kuendelea na hotuba yangu, naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amepokea kwa mikono miwili fursa hii ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu na anawakaribisha sana Tanzania. Hata hivyo, naomba mumsikilize yeye mwenyewe ambaye tutamsikia kupitia video. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
I'm glad that the African Union Sports Council Region 4 brings together ministers and directors of sports from the Comoros, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Madagascar, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Somalia, South Sudan, Sudan, Uganda, and Tanzania, as well as other sports stakeholders beyond the region. This is the first statutory meeting in history to be held on the soil of Tanzania. I'm humbled on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania to welcome you all members of the African Union Sports Council of Region 4 to Tanzania, the land of peace and tranquility with wonderful and world-class tourist attractions. My sincere appreciations to the African Union Sports Council for honoring our country with this memorable opportunity to host this meeting that is going to deliberate on, among other agenda, the issues of hosting the African Union Sports Council Secretariat, of which Tanzania has already submitted an expression of interest.
And in this regard, I'm taking the liberty to assure you, distinguished delegates, that the United Republic of Tanzania is a suitable home for various international organizations and institutions. We have all the necessary facilities required for the Secretariat, and we are ready to go an extra mile in facilitating smooth functioning of its mandate. I therefore call upon all ministers here present to grant positive consideration to our request. Finally, just to remind the organizers to please spare some time for the delegates to kick around the country and see the art of creation gifted to Tanzania, and for them to explore what Tanzania can offer to the motherland Africa and to the world at large. I wish you fruitful deliberation. Asanteni sana. Thank you very much.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoeleza, Tanzania iliwasilisha maombi haya kwenu Sekretarieti ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika Ukanda wa 4 kuomba kuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo. Aidha, nafahamu kwamba leo hii wajumbe mtapiga kura ya kupitisha nchi itakayokuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika Ukanda wa 4. Napenda nitumie nafasi hii nami niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niungane na Waziri wa Michezo wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupaza sauti hiyo kwa kurudia yale ambayo yamesemwa na mkuu wa nchi, na kama ambavyo mtaona maelezo ya hapo awali na Mheshimiwa Rais pia yanaonyesha kwamba Tanzania nia tunayo, Tanzania sababu za kuomba tunazo, lakini pia tuna uwezo wa kuhimili kuwa na chombo hiki. Tunasema haya, tuna sababu za kuzingatia maelezo haya. Kwanza kabisa, hawa viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamejipambanua kwa dhati kabisa kuweka msisitizo wa maendeleo ya michezo ndani ya nchi na kutaka washiriki wa michezo watangaze taifa hili, lakini pia iinue kiwango cha michezo kiende mpaka ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini viongozi hawa wanaweza kuona chombo hiki kikaa hapa vizuri na kuratibiwa bila mashaka yoyote yale. Lakini pia utashi huu wa viongozi wetu hawa ndani ya nchi yetu, kwa mfano Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutia chachu ya motisha kubwa katika vilabu vyetu hapa nchini. Waziri wa Nchi ameeleza, na mimi nirudie, kwa vilabu vyetu vya ndani vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa ya shirikisho, lakini pia na kombe la mabingwa, rais wetu pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hawa wameanza mkakati kubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo ya kuchezea hapa nchini, na hivyo basi wameanza ukarabati mkubwa wa viwanja vyetu kuviweka katika viwango vya kimataifa. Hii ni kuonyesha kwamba wana nia ya dhati ya kuwa na maeneo ya kufanyia mazoezi.